Taasisi ya AIDF imetoa msaada wa wheelchair kwa ndugu JAFARI SAID LUIMBO, mkazi wa Kwa Mapunda. Mwenyekiti Jonas Katunzi pamoja na katibu mwenezi wa CCM Dovya B na wajumbe wa mashina wa Kwa Mapunda wameongozana na wawakilishi wa AIDF kwenda kwa ndugu JAFARI Saidi.
Kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristu. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
CCM oye. Haya. Basi ndugu zangu, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee tena leo tumekutana hapa. Lakini tambua uwepo wa mwenyekiti wa mtaa wetu wa Dovya Mr. Katunzi, lakini vile vile wajumbe wa mtaa wetu wa Dovya, lakini pia ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Dovya, naona pia na kiongozi wa Msufini namuona hapa na kadhalika. Lakini pia nitambue uwepo wa majirani wema ambao mara zote wamekuwa wakishirikiana na huyu mzee kuhakikisha kwamba anapata chochote. Ndugu mwenyekiti, mara ya kwanza kabisa kufika hapa nilipata ripoti kutoka kwa mzee shemeji yake huyu mzee Tumbo kwa namna ambavyo anapitia changamoto na huyo ndugu yake hapa, lakini pia akaeleza kwa kina namna ambavyo majirani hususan wakina Mama Lulu jirani hapo wanavyopambana kuhakikisha ya kwamba anaweza akapata chochote msaada wa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hayo yote, lakini vile vile sasa ndugu yangu Mandai mjumbe wa shina jirani hapa anakoishi mzee wetu ndiye ambaye aliyepaza sauti kupitia serikali ya mtaa wake kwamba kwenye mtaa wetu tunao changamoto, tuna mzee ambaye anahitaji msaada, na basi tukaweza kulibeba kwa kushirikiana na serikali ya mtaa wa Dovya, na hadi leo sasa umeona kifaa kimepatikana. Hii ni baiskeli mwendo. Baiskeli mwendo hii itamsaidia mzee wetu, baba yetu, ndugu yetu kuhakikisha ya kwamba anapiga hatua kwenda mahali popote anapotaka, lakini vile vile kutokana na ulemavu wake kwa sasa ambao hana miguu imekatwa yote kwa sababu ya changamoto za kiafya. Basi hata kwenye upande wa kupata huduma ya kwanza na huduma zingine kadha wa kadha. Hii baiskeli mwendo ina choo moja kwa moja cha kujisaidia hapa. Kwa hiyo hata hakuna tena changamoto ya huyu ndugu yetu kwenda chooni kule au kumbeba mara kwa mara kwenda chooni. Akijisaidia hapa hapa kupitia baiskeli yake, na ndiyo maana kupitia wafadhili wetu, kupitia Hospitali ya Taifa Muhimbili tumeweza kupata hii baiskeli mwendo ambayo ni bora, ni quality na ina standard za hali ya juu kuhakikisha ya kwamba inaendana na nani? Na hali ya mgonjwa au ndugu yetu huyu. Kwa hiyo kwa niaba ya afisa ustawi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili dada yangu Adhila, lakini vile vile kwa niaba ya dada Maria ambaye pia ni mmoja mtu ambaye alipigania sana jitihada za kupata hii baskeli mwendo, lakini pia kwa niaba ya taasisi yetu, basi tunashukuru sana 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 kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana na jamii yetu hususan serikali ya mtaa. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Hadi leo hii baiskeli kufika hapa ni juhudi zenu pia kupaza sauti. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na itoshe kusema ya kwamba hii sio mwisho, lakini tuendelee kuomba Mungu. Najua bado kuna uhitaji wa bima ya afya, najua bado kuna changamoto za mambo ya lishe, na tunafahamu mgonjwa wa sukari changamoto ambazo anapitia, tunafahamu anatakiwa apate lishe inayoendana na tatizo lake. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali pamoja na majirani, tusiishie tu kuona kwamba huu ndio msaada ambao unahitajika. Tuendelee kumsaidia mzee wetu, na sisi kama taasisi tutaendelea kupigania kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ya kwamba basi kama kuna haja ya kupatikana kwa bima, kuna uwezekano apate pia na bima nini ya afya ya kumwezesha kupata matibabu mengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwa chombo hichi kikawe baraka na neema katika maisha yako.
Kazi iendelee.
Najua kitakuongoza vyema, na Mungu wa mbinguni akuongoze, akubariki na ondoa hofu. Kila mmoja ni mhitaji mtarajiwa, kila mmoja ni mgonjwa mtarajiwa. Kuwa na amani.
Okay, sasa nitaomba mwenezi zungumze kidogo, lakini pia na mjumbe, lakini na jirani. Mama nani? Unaitwa mama nani? Lulu. Mama Lulu yuko wapi? Basi karibu Mama Lulu. Haya, basi ataongea mjumbe na jirani. Aje anze Mama Lulu. Mama Lulu karibu sana.
Maliza. Karibu Mama Lulu.
Jamani, haya, wasalamu alaikum.
Kwanza hongera sana.
Asante, asante,
Hongera sana. Hongera sana kwa kupigana kuwa karibu na mzee wetu.
asante.
Mungu ndo anayekulipa, atakaye kulipa.
Yani kama kakaangu tu, kama mama Rashidi.
Yes. Yes sana. Karibu sana.
Tunachoomba sisi kama majirani, mi napigania tu bima ya afya, hamna kingine. Kwenye lishe pia tunaomba kama kuna mtu ana uwezo au ana moyo au anahitaji kwamba huyu kaka yetu aendelee na maisha mazuri, pia chakula ni muhimu. Chakula ni muhimu kwa sababu bila chakula kwenye maisha huwezi kusonga mbele. Yangu ni hayo tu, lakini napigana kwenye bima ya afya ndio itakayonisaidia zaidi.
Asante. Asante sana.
Asante.
Mjumbe karibu Mandai, karibu.
Asante sana mheshimiwa.
Karibu sogea hapa.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote bwana, mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana leo hapa na kufanikiwa zoezi letu ambalo tulikuwa tunatarajia na marajona. Na nashukuru serikali ya mtaa, naishukuru taasisi ya Muhimbili, naishukuru taasisi zote ambazo ziliwezesha kupa chombo hiki cha kuweza kumsaidia mzazi wetu hapa. Mimi nafikiri sina zaidi, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hilo jambo. Nafikiri mwisho wangu hapo.
Asante. Sasa mzee Said. Sasa mzee, hii ndio kama unavyoona. Kama unavyoona nani njoo. Sasa hapa inabidi tumchukue mzee akae hapa.
Mwenyekiti na komanda tusaidiane.
Hivi hivi.
Oh, mashallah.
Ngoja nimfunge mkanda.
Funge mkanda. Kwa sababu miguu hana ya chini haigusi, hata hii tunaweza tukaigeuza.
Sasa hivi ndio.
Hiyo haina kazi, haina kazi.
Hiyo haina maana kazi.
Akina mama, hebu njooni huku.
Majirani, majirani, majirani.
Wote njooni.
Tairi ya juu.
Baada ya kupata msaada huo, ndugu Jafari Saidi ametoa shukrani zake kwa taasisi na serikali ya mtaa kwa ujumla.
Imekatwa kama hivi ilivyo, na umepata tayari usafiri. Unajisikiaje wewe?
Mimi nashukuru taasisi pamoja na serikali ya CCM na viongozi wote
Ndio. Okay.
na serikali ya mtaa
Ndio.
na wajumbe.
Ndio.
Nani? Hiyo siti hapa.
Siti hapa iko wapi?
Hii hapa. Kuna hii kukaa tu kawaida. Nakaa. Akihitaji kujisaidia lete hiyo.
Mwenyekiti safi.
Mwenyekiti.
Ya kusaidia si ndio hiyo?
Lete hiyo. Ehe.
Hii hapa napinda ku.
Ya kujisaidia.
Ndio umeona eh?
Hii. Weka hapa. Chini.
Mimi naanza kwanza kukaa iko.
Weka kokoto. Ya.
Unaona.
Okay.
Sasa hii ya. Lakini sasa anaweza akawa akaitumia pande zote mbili. Hiyo miguu
Sasa mgeni wangu wapi? Kodi chukua. Mama Lulu.
Tuangalia kushoto kwa wapi, kulia kwa wapi.